Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan min sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alayhim inna Allaha kana ghafuran rahima. Wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khayran wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ndio leo tutaanza hapo, na napenda na mimi nisome girka kidogo na hawandi, kwa sababu Sheikh Athman leo kusoma na hawandi kama msomaji wa zamani Khalil Husari rahimahullah. Minal mu'minina rijalun, kuna katika waumini watu wa kisawa sawa. Miongoni mwa waumini wanapatikana watu wa kisawa sawa. Rijalun, hawa sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha yale walioahidiana na Mwenyezi Mungu juu yake. Yakatokea makundi mawili, faminhum, wakapatikana miongoni mwao man qadha nahbahu, Wale waliomaliza umri wao au wale waliotekeleza nadhiri zao. Wa minhum, na wakapatikana wengine miongoni mwao, man yantadhiru, wanaosubiri siku yao. Wama badalu tabdila, na kamwe hawakubadili kubadilika, hawakubadilisha kubadilika. Tabdila ni taukidi. Ay wa hunaka fi muqabalati almunafiqina jama'atun min almu'minina almukhlisina as-sadiqina hum sadaqu al-ahda ma'a Allah wa waffu bima ahadu alayhi min as-sabri fi hali ash-shiddati wal-ba's. Faminhum man intaha ajaluhu wastashhada kayaumi badrin wa uhudin wa minhum man yantadhiru qadaa Allahi wash-shahadati wafaan bil ahdi, lakini wama badalu ahdahum wama ghayyaru bikhilafi almunafiqina alladhina qalu la nuwalli al-adbara, lakini fabaddalu qawlahum wa wallu adbarahum. Wa qawluhu qada nahbahu ma'nahu qatala fawaffa binadhrihi, wanahbi an-nadhru. Tumeelewana? Baada ya kuelezea na tukaiona hali ya waumini jana, Mwenyezi Mungu anaendelea kuwatilia mkazo na kueleza habari zao ili sisi tupate kujifundisha kwa kisa chao, kwa sababu hawa ni watu wema, hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Visa hivi vya watu wema ni silaha ya Mwenyezi Mungu, inasaidia hivi visa katika kuwatia nguvu waja wake wema. Leo limetokea pote miongoni mwetu, na wengine ni wasomi, wanatukataza tusiwe tuna kawaida ya kuhadithia visa, yani habari za watu waliopita. Lipo kundi hilo kubwa tu na linafanya kazi vizuri vizuri, kwa maana wanajitahidi. Wakimuona mtu kama hivi Walidi anapenda kutoa visa, ilikuwa hivi zamani, watu wema walikuwa hivi, wanakupa jina, wanakuita wewe kafaf, mtu wa kutoa toa visa. Hapana. Visa ya watu wema ni nguvu ambavyo ukivipitia na ukavijua vinakupelekea na wewe kupata nguvu katika imani yako, kwa sababu unajifundisha, unajiliwaza. Na hata Qur'ani yenyewe imegawanyika miongoni mwa katika makundi yake. Qur'ani ni akhbarul madhi. Katika Qur'ani kuna hukumu, katika Qur'ani kuna dhikri, mawaidha, katika Qur'ani kuna tarehe. Umeelewana? Na Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Umeelewa? Nahnu naqussu alayka min anba'i rusul, sisi tunakuhadithia habari za mitume iliyopita, kwa lengo la kuthibitisha kifua chake. Kwa hiyo anayesema tusiwe tunapenda kutoa toa visa anapingana na nini? Sasa mfano kama hiki hapa, aya hii ya leo, ili upate kuieleza lazima utoe kisa kinachohusika. Tumeelewa na? Minal mu'minina rijal, katika waumini kuna watu wao wa kisawasawa. Ongeza hiyo neno wanaume wa kisawasawa. Hapa anakusudiwa mtu mmoja anaitwa Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri aliweka ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisha vita vya Uhud ambavyo yeye hakuwahi kuvipigana, alisikitika sana. Kwa moja ya sababu ilimpelekea hakushuhudia vita vya Uhud. Badri alipigana sawa, lakini Uhud hakuwahi kupigana, ikamsikitisha sana, na mwenyewe akasema ndo nakosaje kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye katika vita hii ambayo ni ya kwanza hapa Madina. Na alisikitishwa na lile kundi la watu ambao walikhalifu ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga majeshi, tumswalini Mtume Muhammad, katika vita vya Uhud. Hawa aliwaweka pale, wengine akaweka hapa, wengine akaweka kule, na kundi moja akalipandisha juu ya mlima Jabal Rumat, Jabal, akawaambia kaeni hapo juu, msishuke, tumeshinda au tumeshindwa, msifanyaje? Akawapa mishale, nyie kuweni juu, si tunapigana chini, mtatusaidia nyinyi kupigana kutokea juu. Asili ya ndege za kivita. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia, pandeni wakati vita hii inaanza, msishuke hata mkiona kama tumeshinda, nyie kaeni hapo hapo, na hata kama tutashindwa, nyie kaeni hapo hapo, nyie msaada mkubwa kwetu, sisi tunapambana chini. Kwa wale kukaa juu, vita ilivyoanza, nasuru ilikuwa inakwenda kwa Waislamu. Vita ile kwa Waislamu wanashinda kabisa, kwa sababu wao walikuwa wanaona maadui kutokea juu, wakawatungua vya kutosha. Huku chini Waislamu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ilikuwa rahisi tu, nyepesi na kweli. Lakini kulikuwa na mtu anaitwa Khalid ibn al-Walid, yeye hamu yake pale juu, na wakati huo bado hajasilimu, alikuwa pale juu. Akasema hawa ataondoka na jeshi lake la Kikuraishi, anawawinda wale. Vita inaenda, jamaa hawa wakaona kule chini mambo yashamalizika, na kweli ilikuwa shughuli ishaisha. Wakasahau maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msishuke katika hali yoyote ya ushindi au ya kushindwa. Wakateremka chini baada ya kuwaona wenzao sasa wanapata ngawira za kivita, na wao tamaa ya kibinadamu ikawashika, ni wanadamu na wao wakaliacha lindo waliopangwa na Mtume Muhammad, wakashuka kwenda kuwainda. Khalid kasema ndicho nilikuwa nachokitaka hicho. Akapanda yeye, hali ilikuwa mbaya sana. Huyu jamaa alikuwa anaweza kupigana, Khalid ibn alikuwa anaweza kupigana. Mambo yalikuwa mabaya, Waislamu walipigwa kweli kweli, Wakafa watu karibu 70 wale, akiwemo Sayyidu Shuhada Hamza, alipigwa akafa, akachanwa tumbo lake, maini yake yakatafunwa. Kulikuwa na mwanamke mmoja aliweka ahadi, anaitwa Hindu, akasema akifa Hamza mimi nitachana tumbo lake na nitakata ini lake, na alitekeleza ahadi. Mwanamke wa Kiarabu, nataka kuoa Waarabu, tachanwa maini na wachangamsha watu wakata. Mimi naye mmoja, ila wakali jiendekeze endekeze, wakali wanawake Kiarabu, umeelewana? Basi kwa sababu katika vita vya Badru huyu Hindu aliuliwa mumewe, akauliwa baba yake, akauliwa na ndugu yake, na muuaji alikuwa huyu Hamza. Akaweka ahadi, vita itakayokuja mtu atakayemuua Hamza mimi nitampa zawadi kubwa sana, kwa sababu lengo langu kufanyaje? Kupasua tumbo lake kwa kulipiza kisasi. Akamtafuta mtu mmoja anaitwa Al-Wahshi, mtumwa mmoja hivi, akamnunua akampa jaiza, wewe vitani usiende kucheza na mtu yoyote, kuweka tafutie huyu. Na kweli mwanamume yule kaingia vitani, anamtafuta, akakutana naye, akampiga mkuki, ukampata sawa sawa wa moyo. Jamaa alikuwa hodari, na moja katika uhodari wake alikuwa anaweza kupitisha mkuki. Unajua mkuki? Yeye siku hizi hamjui kwa sababu hamna mikuki. Mkuki anaweza kupitisha mkuki katika ringi za wanawake wanaocheza. Walikuwa wanabangili wanavaa kichwani, wanawake huko wanacheza ile sumsumia. Yeye anaweza kupitisha mkuki katika kila ringi ilikuwa katika kichwa cha mwanamke huku anacheza hata kama wakiwa watatu. Yule bibi akamuona, kofia hainipi raha kofia ile, na ndo mara nyingi kofia za sadaka zinavyokuwa vipimo, na mimi nitatoa sadaka. Tumeelewana? Nikisema hivi mnasikia au mpaka nishike? Nachoka, nachoka. Haya, nitashika kwa faida yenu hapa, lakini nachoka mkono sana. Tumeelewana? Basi akamwambia mimi nakupa Sheikh Sulemani, Sheikh Suleiman, tafuta ile ya kuvaa ile hii mic ipo, semeni inshallah. Yule bwana ndio mwenye msikiti wangu. Joto namba ndogo, nimevaa koti mzee. Tumeelewana? Akamwambia Wahshi, wewe nenda vitani kacheze na mtu yule. Na kweli akafanikiwa, akacheza akamuua Hamza. Na baada ya vita ile ambayo ilikwisha vibaya kwa kupigwa Waislamu, walipigwa sana, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata athari katika vita hii, na Wahshi akapasuliwa tumbo, nani Hamza akapasuliwa tumbo na mama yule akalikata. Mwingine anasema alilikata akalitema, mwingine anasema alilikata pia akalitafuna akameza. Sasa Anas ibn Nadhr yeye hakwenda katika vita hii. Anas ibn alisikitika sana kwa hichi kilichotokea, hasa kile kitendo cha wale watu kuondoka pale katika Jabal Rumat. Akasema basi kama itatokea vita nyingine mimi nitakwenda na Mungu ataniona nitakavyochakafuka.
Aliweka ahadi. Nani? Anas ibn, ndio mbele ikaja vita vya Khandaq na vya ile sawa sawa, ikaja vita hivi, akaingia vitani, alipambana sana sana sana. Tena alikuwa anakwenda peke yake peke yake. Alhamdulillah, alikuwa anakwenda mmoja. Saadi akakutana naye, Saadi, bwana, mbona unapigana vyako vyako? Akaambia, nina ahadi na hapa alipo nasikia harufu ya pepo. Kuna watu wakisikia harufu ya bangi wanachanganyikiwa, wengine wakisikia harufu ya biriani. Tukitoa mifano hivi ndio mnaelewa. Wengine mpaka asikia harufu ya nini, kama hivi Ramadhani asikia harufu ya popo, yani wewe huna cha kumwambia eh bwana, bado bwana time, yani harufu tu inamchanganya. Wengine wakisikia manukato. Anas bin Nadhr anamwambia Saadi, niache, nasikia harufu ya pepo. Umeelewa vizuri? Anapambana, sikapambana, alipambana mpaka akamalizwa. Baada ya vita alikutwa na michomo na mikato na mapigo katika mwili wake zaidi ya 80. Mikuki ilishiriki kumuua, mapanga yalishiriki kumuua na mishale ilishiriki kumuua. Huyu ndio Mungu anamtaja. Mwenyezi Mungu ndio anasema minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu hao maalum, mimi nawaita rijal. Wameupataje? Sadaqu ma ahadullah alayhi, wameswadikisha kwa kutekeleza kwa vitendo yale walioahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakurudi nyuma. Faminhum man qada nahbahu, ndio kama hiyo. Kuna wao wengine walitekeleza ahadi yao au walimaliza umri wao. Qada nahbahu, walimaliza umri wao. Wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado wanasubiri siku yao. Inasemekana katika hawa ni Saidina Abu Bakar aliweka ahadi kwa kile kilichotokea pale katika vita vya Uhud. Saidina Umar aliweka ahadi naye kwa kile kilichotokea pale, hadithi amepokea Imam Bukhari. Sayyiduna Uthman aliweka ahadi, na wengi ndio hawa Mungu anasema wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila, na hawakubadilisha kubadilika chochote. Tumsalini Mtume Muhammad. Jana nilisema tunavyosoma vitu kama hivi, maana yake tunajengwa sisi Waislamu katika kuisimamia dini yetu. Inawezekana jihadi hakuna kabisa ya mapanga ya mishale, lakini huenda tumekubaliana kujenga basi msikiti, kujenga msikiti tu ambao ndani yake hakuna kufanya kupigwa hata kabali, ni kutoa pesa zetu tu na muda wetu na chenji zetu. Kwa uzoefu wangu katika maisha tunayoishi sasa hivi, hatuwezi kujenga misikiti kabisa katika mtindo kama huu, mpaka aje Mwarabu kutoka Arabuni ndo atujengee msikiti kama hivi, au tajiri ndo aje tujengee msikiti. Lakini sisi hatutaki hii sifa ya rujula, sifa ya rujula, urijali, kila mmoja tunaogopa kupoteza kazi zetu, tunaogopa kupoteza fedha zetu, lakini pia tunaogopa kupoteza muda wetu. Msikiti tu si boma kama hivi, madrasa tu, kulea tu watoto mayatima. Sisi unaona tulokaa hapa sisi Sisi wakati Uislamu unaanza hapa, sisi wengi walikuwa watu 11 tu, wakaja wakafika 40, mwisho wakafika 60. Walipofika 60 Mungu akawatoa nje 60 tu, na 60 wale wote wazee walikuwa watano tu, 55 wote walikuwa vijana kama nyinyi mlikuwa wengi hapa, lakini waliweza Mungu akasema fasda bima tu'mar wa ari anil mushrikin. Rudi katika tarehe. Sisi wengi sana hapa tukitaka kujenga misikiti Dar es Salaam, sio Magomeni, wapi misikiti, tukitaka kujenga shule, tukitaka kujenga madrasa, tukitaka wengi kweli. Hospitali pia inaweza kuwa tabu, au tunasema ngoja tununue ambulance, sisi hapa tunanunua, au tumlipe mwalimu, sisi hapa tunaweza. Lakini kwa sifa hiyo, faminhum man qada nahbahu wa minhum, maana yake asiishie mtu njiani, labda kwa kifo. Wewe Rashidi, umenielewa? Uislamu unakutaka urudi njiani kwa umri wako ukisha, lakini kama umri haupo, endelea kuchangia, endelea kuchangia, toa. Mwenyezi Mungu akujalie katika minal mu'minina rijal. Tunapokaa mitaani tuanzisheni tukisema harakati nayo inatisha, imefasiriwa vibaya. Harakati Kiswahili chake ni activity. Tuanzisheni shughuli zetu za kuyafanyia mambo yetu sisi wenyewe, na tuondokane sasa na ile jambo sharti tajiri atufanyie. Matajiri wafanye kwa wakati wao, kwa uwezo wao, na sisi tufanye kwa imani zetu. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Tunaweza sasa tukakaa tukajiuliza, upande huu wa Magomeni ni 10, kuna madrasa ngapi? Ziko madrasa Azhari, Majumuati, Shoka, nyingine huku hazifiki madrasa huku 11, sana zimezidi 8. Wao watu wanane wanaokaa wakasomesha watoto wetu wana njaa, hujapata kuona, hawana hela. Sisi tumejaa huku, tunagombania misikiti, imamu nani? Sasa leo unajiuliza, kwani hapa kuna nini hapa? Huwezi hata kuomba change, si hapa tu Mursalina, hapa unapata nini? Na Jafari eh? Lakini imani zetu zimekuwa hazipo hapa, tumekosa hii rujula. Basi hata feni likiharibika humu msikitini, anakuja mtu, bwana, feni limeharibika imam. Wewe una haki ya kuling'oa, unaongea na uongozi tu, ile feni pale lifanye kazi, mimi nataka nilinunue mimi,
Sallu ala nabi.
wala sio tajiri, sio tajiri. Lakini misikiti tumewakabidhi watu wengine, sisi wenyewe tunataka tuswali tu, hatuwezi kwenda hivyo. Minal mu'minina rijalun. Mifano mingine tafuta wewe mwenyewe, lazima usadikishe. Huyu umemwona huyu hakwenda katika vita gani vya Uhud? Wengine wanasema hakwenda katika vita vya Badr, lakini yenye nguvu hakwenda katika vita vya, akasikitika, mchezo ule umenipita. Mimi naye tunasikitika sikwenda mpirani. Basi sio kwenda, saa ingine unasikitika hujauona mpira kwenye TV. Umenipita mpira bwana, leo umenipita bwana, unasikitika. Huyu anasikitishwa kapitwa na vita, wenzio wamestashhad. Akasema la yaranna Allahu ma asna'u, alisema hivyo eh, walau anni ashhadu al-ghazwa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama la yaranna Allahu ma asna'u.
Lau nikipata bahati vikaja vita nikaenda mimi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu ataniona hiyo timbwili langu, timbwili. Na kweli aliweza timbwili, alipambana sana. Nakwambia mwisho akaonekana anapiga kivyake vyake, kama vile timu ishazidiwa, watu wanaacha mipango ya nani, ya mwalimu, anatumia uwezo wake. Na ukija umekula kanzu tobo, mpaka watu wanachanganyikiwa, mpaka magoli yanarudi, ndio alivyocheza huyu. Kapambana sana na anaonekana malaika wanamfuata. Vipi bwana? Anaambia mimi la ajidu raihata aljanna, niacheni, nasikia harufu ya peponi, sio nasikia harufu ya maandazi. Narudia tena bana, sio kuna watu kazi yao kunusia hiyo, ajua leo huko watu wanafikia. Huyu alikuwa anasikia harufu ya peponi na aliipata. Mungu anamtaja minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sawa, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Wengine wanasema kama nilivyosema ilikuwa katika vita vya nini? Vya Uhudi, wengine katika vita vya Handaki. Sawa, lakini tukio hilo liliwahi kutokea. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, ndio ili Mwenyezi Mungu apate kuwalipa wa kweli kwa ukweli wao, ili Mwenyezi Mungu apate kuwalipa wa kweli kwa ukweli wao. Mwenyezi Mungu huwalipa wa kweli kwa ukweli wao, ndio ile sadaku. Minal mu'minina rijalu sadaku liyajzi Allahu as-sadiqin. Yani ukiahidiana na Mwenyezi Mungu na ukatekeleza ahadi, huo ndio ukweli wenyewe, basi Mwenyezi Mungu anakulipa, na huenda akaanza kukulipa hapa hapa ulimwenguni. Mimi mara nyingi aya kama hizi nikija, pia hupenda sana kuongea na ndugu zangu tunaofanya kazi ya dawa. Ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya. Mungu anasema hivi, kuna watu kazi yao wanadhani wanaweza kugawa riziki na rehma ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Mungu anasema wasifikirie jambo hilo, mimi Mungu ndio ninayopanga maisha. Nahnu kasamna bainahum, mimi ndio naopanga maisha. Ya jamaa, haya maisha tuliokuwa nayo kwa nafasi tuliokuwa nazo na kiwango cha riziki tukipatacho, mpangaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usisikitike kwamba mbona mimi mia tu, mwenzangu anatembea katika gari la milioni. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Sawa. Sasa kuna watu wamepangiwa maisha yao kama hivi. Sisi ni kusoma dini ya Mungu na kuisomesha. Hata ukitaka kufanya kitu kingine chochote ndio ushafeli, hakifanyiki. Mimi hupenda kujitolea mifano mingi. Mimi nimefanya kazi nyingi baada ya kusoma kutafuta riziki, kote nimedunda kote, nimeuza magunia mimi, nimeendesha teksi kama kazi aliyofanya babangu, nimeendesha malori, nikafanya kazi ya kusupply maji mjini, Nikauza magari mabovu. Gari yangu ya kwanza mimi nilinunua 800,000. Hiyo gari inauzwa 800,000 gari. Au mmelala? Nilinunua ile gari kwa mama mmoja Msasani, anaitwa Mama Kifuni. Aliniuzia mwenyewe kacheka, unaipeleka wapi? Lakini mimi niliiwasha iliwaka ile gari. Nikaja nayo kwetu bondeni. Kwa bahati nzuri babangu yuko hai, alikuwa kakaa barazani, akaniona nakuja na ile gari, alistuka. Maana kulikuwa kuna kila mlio unaojua wewe unatoka katika ile gari, mpaka mlio wa simu. Akaambia bana, hii gari hii ni mahaba. Nikaambia wewe niombe Mungu gari hiyo. Niombe. Alinihurumia sana. Mwalimu ndio unataka maisha namna hii? Nikamwambia baba, nitie Fatiha, nitie Fatiha. Leo nataka niwape simu. Niwape? Nikamwambia nitie Fatiha. Akamwita mkewe ndani, mama yake. Bwana njoo muone mtoto. Sasa hii gari, maana yeye ameishi katika magari baba. Hii gari kweli? Nikamwambia bwana, gari imetoka nayo Mikocheni hiyo. Hapo katikati tairi lilitoka. Wakati nakuja nikalifunga funga ikafika mtaa wa Zani. Akanifanyia dua. Siku ya pili alikuwa na fundi yake anaitwa Kheri, akaniletea Kheri, hebu tazama huyu jamaa kaja na hichi kifaru. Akatizama, akamwambia babangu, hii gari ngoja nimuulize Walidi, kwa nini umenunua hii gari? Eh bwana, kwa nini? Nikamwambia nimeangalia vitu kadhaa, nimetizama difu ya hii gari nzima, nimeangalia mashine yake inatengenezeka na motherboard yake. Akanishika mkono, sasa wewe mwanajeshi, tutaitengeneza. Nikalichukua lile gari nikalivuta kwa wanaokumbuka, nikalileta pale, nikaitengeneza ile gari kwa mwaka mmoja na miezi mitatu. Mwaka mmoja nikipata plug nafunga, nikipata ball joint nafunga, nikipata CV joint nafunga. Na ilikuwa gari la kizamani la kabreta, nikipata kabreta nafunga. Anaambia tafuta fuel pump. Siku hizi gari hizo hakuna fuel pump na kabreta, nyinyi mnatumia injection. Najua mambo hayo, nimekuwa kwenye magari mabovu mwenzenu. Hizi gari sasa umekaa tu inaenda yenyewe. Nikafunga funga pale, likawaka ile gari safi kabisa. Nikaenda kulipiga rangi kingi huyo akanipigia rangi, nikaiuza ile gari kwa 2,800,000. Faida ngapi? Maisha hayo. Jana tumeyazungumza kidogo. Allahu Akbar. Sasa ikawa ndio kazi yangu, nanunua kibovu nakitengeneza kinakuwa kizima, nauza kibovu. Huku naswalisha hapa, ukiniona hapa magharibi naisha, huwezi kujua kama nauza magari mabovu. Bismillah, na nilikuwa na sauti baba, sio hii tena, na kuchanganya kweli kweli. Bismillahir Rahmanir Rahim, mnajaa hivi, kumbe muuza magari mabovu. Nikauza, nikapata fedha, nikaa na uwezo wa kuagiza gari Dubai, naleta nauza. Mdogo mdogo. Ahmadi, nimekuona yule pale. Hebu inuka Ahmadi, yule sifanya biashara. Simama kidogo, kidogo. Huyo shahidi yangu. Tulikuwa tunafanya biashara zamani bwana. Ah, kasi. Alikuwa na hela yule. Tunahangaika hivi. Alhamdulillah. Lakini nimehangaika mote humo, nilikuwa nakwenda, alafu nafika pala nagota, naanguka, naanza upya tena. Nazisaka. Wakati ule shekhe wangu yuko hai, Sheikh Muhammad Ali, nikamfuata. Sasa hapo nishaacha mambo ya magari magari. Kipindi fulani nikawa naenda kuchukua viazi. Viazi mbao ni bwana. Pale mbao tena kwa bali viazi vinaoza bwana. Nachukua viazi Mbeya havifiki hata Morogoro, vimeoza vyote. Nikasema hapa napigaje hapa?
Wenzangu vitu vina mimi mbona sendi? Nikaenda kwa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub, nikamwambia bwana, nataka dua. Kwa nini? Kadha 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 kadha. Viazi vinaoza eh? Tabia vinaoza. Wallahi shekhe, vinaoza. Hauna rogwa. Akanambia urogu chochote wewe, hata ukiuza chuma kitaoza. Mpaka leo ile sauti yake wacha kuoza viazi, hata ukiuza chuma kitaoza. Acha ujinga wewe, mimi nakustiri bwana, wewe unajifunua. Nenda kasomesha Qur'ani, maisha yako yako huko. Nikarudi, ndo mpaka leo sina kazi zaidi ya na alhamdulillah mambo sasa. Minal mu'minina sadaku. Wewe usiache hii aya katika vita tu, ulete huko katika maisha ya kawaida. Kwa nini? Liyajziyahumullah, liyajziyallahu as-sadiqina, ili awalipe Mwenyezi Mungu wa kweli kwa kutekeleza ukweli wao, hata kuacha Mwenyezi Mungu. Wewe mwenzangu uliosoma Qur'an, baki katika Qur'an, usipoteze muda kama mimi nilivyopoteza. Baki hapo hapo, liyajziyallahu as-sadiqina, Mungu atakufuata hapo hapo. Umeelewa Kela? Kuna watu wana Qur'ani zao, lakini wanaona tabu, ah, wacha niache Qur'ani, anaacha kutekeleza ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Athmani, umeelewa? Unahangaika wewe, mara uko Muhoro, mara uko wapi. Kaa chini, somesha, utaona mambo mazuri kabisa. Hizo ndevu zitarudi nyeusi kabisa. Umeona ndevu zangu mimi nyeusi kabisa. Tumsalie Mtume Muhammad. Napenda kuzisomesha aya kama hizi ili Qur'ani ionekane inafanya kazi wakati wote. Ukiiacha kule kule katika Uhudi na Badri na Khandaki, utaona kama unasoma kitabu cha kale kinakuhadithia, lakini ilete katika maisha yako ya kawaida. Wewe ulioumbwa kuwa imamu, wewe uliochukua kazi ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote yoyote ile, hata watoto wako kuwalea, mkeo kumlea, jamii kuilea, ukitekeleza, kwa sababu unamuoa mwanamke, unasemaje? Mwenye kukuozesha asemaje? Uzawijuka ala ma amara nani min imsakin bima'rufin au ni ahadi hiyo. Sheikh Mwinyi, ushachukua ahadi tayari. Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin, na kuozesha juu ya vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, ahadi min imsaki, juu ya kumzuia mwanamke huyo bimaarufu, kwa wema, au tasrihin, au kumwacha inapokuwa imani inatetereka. Ihsani hapa sio wema. Usimwache mwanamke isipokuwa katika mambo ya kuharibu imani, sio hajakupikia hajakufulia gwanda lako. Ukiona sasa maisha yako wewe na yeye yanaweza yakaharibu nini imani, hapa sasa unaweza ukamwacha mwanamke, lakini sehemu nyingine zote amsik alaika zaujaka. Ndio maana nimetamka neno amsik, na pale imetumika al-imsak. Imsak maana yake kukizuia kitu chenye silka na staili ya kupenda kuondoka. Haya maneno yote yanayokuja katika lugha ya Kiarabu yana maana pana sana. Waswahili wanafasiri na kuozesha kama alivyoamsha Mwenyezi Mungu juu ya kushikamana, makosa sio kushikamana, juu ya kuzuia. Amsaka yumsiku, amsik alaika zaujaka. Maneno haya yanaambiwa nani? Zaidi, lakini tamko amsik, al-imsak imekuja sana katika Qur'ani. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu fastamsik billadhi uhiya ilaika. Maneno haya yanaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fastamsik billadhi uhiya ilayk, hii ni huda laka wa liqaumik, yani kama tana, yani imsak. Mbona mimi niliposhika hii mic sijafanya imsak hapa, mimi nimeishika. Imsak ni kukikamata kitu ambacho kwamba kinataka kupuruchuka, ukamataji ule ndio unaitwa amsik, kama kumkamata panzi au kuku au samaki au mbuzi aliyokuwa hai au mwizi au mwenda azimu anaotaka kuchurupuka, ile ukamataji wako ule, ukimwacha atafanyaje? Ndio umkamate vile mkeo, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. So unamshika kilegelege, unasubiri time yote aondoke, naeleweka eh? Sasa kwa ahadi ya Allah, uzawijuka ala ma amara Allah bihi. Ni kitu gani amarahu? Kitu gani amara bihi? Al-imsak, kukuzuia bimarufin, kwa wema. Mzuie mkeo kwa wema, sio kutoka hapa nikakwambia ukamzuie ukamfunge kamba. Hikma itumike, busara itumike, mapenzi yawepo, maisha yawepo, lakini uje na mbinu mbinu ndo maarufu za kumzuia asiondoke. Isiwe kama huyo mtu aliyomkuta mtu kagongwa na nyoka kichwani, akawa anatafuta namna ya sumu isiende moyoni, akamfunga mkanda shingoni. Nini jamaa, sumu hii? Lakini wapi, iko njia nyingine ya kumnusuru huyu. Sasa wewe nenda kamzuie mkeo kwa maneno mazuri, kamzuie mkeo kwa maneno matamu, kamzuie mkeo kwa nyama ya ulimi, kamzuie mkeo kwa upole, kwa uvumilivu. Kuwa na ujanja ujanja huo wa kumzuia mkeo. Wana kawaida kabla ya kuolewa wanataka waolewe, wakishaolewa wanataka kuachika. Kabla ya kuolewa ana hamu ya ndoa kuliko wewe muoaji. Akiingia tu, kosa la kwanza anakwambia wewe umesikia nimekuja na mafuriko mie, wewe tena usiamaki. Ile kisa cha yule mtu alosonya hapa, mara nyingi nakirudia, mnakumbuka kile niliswali kule na mmoja katika wazee wetu hapa, swala ya alasiri ambayo hapo, kabla ya kutoa salamu, tuko katika tashahudi ya mwisho, tuko atahiyatu, si kimya kimya, nikamsikia yule mwenzangu anasema kasonya ndani ya tahiyatu, kasonya. Baada ya swala nikamuuliza, vipi baba, salama? Salama imamu, naona umeswali nyuma. Mimi napenda kuswali nyuma huko. Salama, salama sana, nimekuona umesonya. Alicheka. Mungu atusamehe. Vipi? Nimeambiwa neno leo nyumbani limenijia hapa kwenye tahiyatu, lakini hajaniambia neno gani, ila aliambiwa neno, sio aliambiwaje. Yule mzee limemshinda, limemtokea ndani ya tahiyatu. Na nyewe wote mnaambiwa ambiwa maneno. Amsi fanyaje? Narudia pale pale, liyajzia Allahu as-sadiqina bisidqihim, ili Mwenyezi Mungu akawalipe wa kweli kwa kutekeleza ukweli wa ahadi zao. Umeelewa vile? Sio kitu kidogo tu, haifai. Na nimeingia pale mkoani, kuna ndoa nyingi kweli, wanaume wamewakimbia wanawake, lakini hawawezi kuwaacha. Wamewakimbia, hawawezi kuwaacha, wanaogopa, lakini wamewakimbia. Mwanamke anajitafutia mwenyewe chakula chake, anajitafutia kila kitu chake, kwa sababu mwanamume kashindwa kutekeleza ahadi aliyoahidiana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo amenijia mmoja ana hali ngumu, mumewe kamkimbia kwa sababu tu amepata saratani. Mwanamke anaumwa, ana mwanamke anafanya, mume kaingia mitini. Min imsakin bima'ruf au tasrihin bi ihsan.
Mwingine anamwacha mkewe kisa tu mtoto yule mwanamke amejifungua mtoto mlemavu. Umechukua ahadi kwa Allah wewe kuhusu huyu mtoto wa watu, binti ya watu, kwani yeye ndo anaotengeneza watoto huko tumboni? Sio yeye, Mwenyezi Mungu. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau au yuzawijuhum dhukurana wa yaj'alu wa yaf'alu man yashau aqima wa yaj'alu man yashau aqima wa yaj'alu man yashau. Mungu humpa mtu watoto atakao, mwingine humpa wa kike watupu, mwingine humpa wa kiume watupu, mwingine humchanganyia, mwingine hampi kabisa, mwingine humpa watoto vipofu, mwingine wanakuja watoto albino, wengine wanakuja wenyewe baba mweupe, mama mweupe, mtoto anatoka ti kama Walid Alhadi mweusi. Mipango ya nani? Allah subhanahu. Usianze tena una wetu huyu. Haya, una ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tangu imeingia DNA ndio hatari, watu wanakataliwa kweli kweli. Kuna mtu mmoja kaamka siku asubuhi, shetani bwana ana nguvu sana. Ile kuamka tu kukutana na mguu wa mtoto wake mdogo, ana kucha nyeusi ya pembe. Kucha hizi kwetu hakuna hizi kucha kama hizi za kuku. Yule mwanamke akasikia, nasemaje baba fulani? Ah, nimejisemea tu. Kwa hiyo basi ndio ugomvi unaanza. Liyajzi Allahu as-sadiqina. Na najaribu kusema hivi mpate kuelewa, mnakutana na mazito huko. Wa yu'adhiba almunafiqina, umeona mukabala wake huo, na ili awaadhibu wanafiki inshaa, akitaka, au yatuba alaihim, au akubali toba zao. Anafungua na mlango wa nini? Wa toba. Anafungua mlango. Kama unajikuta ushaanza kukosea kosea, basi tubia kabla hujafa. Ndio inshaa au yatuba alaihim, kuonyesha Mwenyezi Mungu pamoja na maelekezo yake na hasira zake, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nini? Anafungua, anasamehe. Inna Allaha kana ghafuran, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu, pamoja na makosa mliokuwa nayo. Allahu ghafur, Allahu rahim. Ndio mara nyingi pendelea kusema ya arhamar rahimin, ya arhama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu dua yoyote kisha akasema ya arhamar rahimin mara tatu, dua hiyo inakubalika. Chukueni faida hiyo. Na hii inasomwa kwa siku mara 425 kwa sisi watu wa kitarika, mara 425, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ukifanya hivyo utaona, nenda kafanya sawa. Mbele, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, na akawarudisha Mwenyezi Mungu wale waliokufuru pamoja na chuki zao. Hawakupenda yale yaliyotokea katika vita vya Khandak, walikuja kwa wingi kwa kujua kwamba watafanyaje, watashinda. Mwenyezi Mungu akawapelekea upepo ukatimua timua, ukaangusha silaha zao na wenyewe ukawafunika, wakakimbia. Sawa, wakarudi na chuki kweli kweli kwamba Muhammad mchawi. Sawa, lam yanalu khairan, hawakupata chochote katika ushindi wala khair, wamerudi mikono mitupu. Wakafallahu almu'minina alqitala, na Mwenyezi Mungu akawatosha waumini kwa vita vile. Hakutaka wapigane, kapigana mwenyewe Mwenyezi Mungu akashinda mwenyewe. Wakana Allahu qawiyan azizan, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mshindi. Aya hii, umeona hii aya, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala Wa kana Allahu qawiyan aziza. Iliposhuka aya hii ndo akasikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ile la ilaha illa Allah wahdahu, umeelewa? Wa sadaqa wa'dahu wa nasara abidahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar. Baada ya kuja aya hii na kilichotokea, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaasisi ulimwengu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka akafika kwa la ilaha illa Allah Allahu akbar wahdahu. Mnaisikia idi mpaka ije hapa. Ala, asante. Mwenyezi Mungu hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Sadaka wa'dahu, amesadikisha ahadi yake. Wa nasara abdahu, na akawanusuru waja wake. Wa a'azza jundahu, na akalipa ushindi jeshi lake. Wa hazama al-ahzaba, na akavishinda vile vikundi vya Makuraishi na Mayahudi. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Soma sana hiyo, umeelewa? Atakusaidia Mwenyezi Mungu, atakutoshea wewe maadui zako, atakutoshea wewe. Ukipenda kusoma hiyo, maadui watarudi, sababu Mwenyezi Mungu anakusimamia, eh? Sawa. Na sisi tumeambiwa, sikilizeni hapo, katika miji tunayoishi inakuwa na vibwengo vibwengo, wachawi wachawi, mahasidi mahasidi. Sisi tumeambiwa na mashehe zetu hii aya ngapi? 20. Chukueni nakupeni. Unasoma suratu Yasin, suratu kila baada ya aya moja suratu Yasin tia hiyo Yasin, piga hiyo wal Qur'anil azim, tia hiyo innaka laminal mursalin, tia hii. Kama kuna mtu kakuroga, marogo yote anamrudia yeye. Tumeambiwa sisi na mashehe zetu, hakuchezei mtu. Kama kuna mtu ana uadui wake anakufatafata, sawa, unamrudia mwenyewe. Tit for tat, phantom. Alafu mwisho ukimaliza unasoma alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi, mpaka mwisho. Kisha unasoma ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi ay. Umeelewana? Sisi tunazo silaha katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini kwa haya mambo mliotuanzishia kila kitu bida, mmetuanzishia mambo mabaya sana. Hebu nenda kajaribu leo, vitoto vyako vinaumwaumwa, vilali usiku, vinachezewa chezewa. Kuna watu huko mitaani kazi yao kupenda kuona watoto wanaweuka usiku, wanastuka stuka. Na siku hizi watoto wanasoma, unamsomesha kuanzia kindergarten, anasoma primary, anakwenda sekondari, akishafika katika yale madarasa ya mwisho mwisho form 4 anapata wazimu. Wengine watoto hawataki kusoma, hamjaona hayo? Wengine kafanya hivyo, afadhali kikojozi ina make sense. Lakini watoto wanakuwa machizi. Mtu kasoma kabisa, anafanya mtihani vizuri, akifika mwisho mwisho huko mambo anakwambia baba, mimi sitaki kusoma. Tayari watu majirani washamuona watoto zao wameshindwa kusoma, wamemuona mtoto wako. Katandike hii Yasin, waradda Allahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira, mpaka mwisho. Si mnanielewa vizuri? Anakuja mwenyewe siku ya pili kwa mzee TPT, sawa eh? Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, naona waradda Allahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawarudisha wale makafiri kwa chuki zao, wamerudi wamekasirika, Hawajapata walichokusudia. Lam yanalu, hawajapata chochote katika kheri. Wakafa Allahu almu'minina alqitala, na akawatosheleza Mwenyezi Mungu mapigano peke yake. Wa kana Allahu qawiyan aziza, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye ushindi. Soma hiyo sawa. Wa anzala alladhina dhaharuhum, na akawateremsha wale ambao waliwasaidia hawa, min ahli alkitab, katika watu wa kitab Mayahudi, min sayasihim, aliwateremsha katika ngome zao wakarudi mbio. Wakadhafa fi qulubihim ru'ba, na akaingiza katika nyoyo zao uoga, kukuogopeni nyie. Farikan taktulun, ikawa vikundi vingine mnaviua, wataasiruna farika, na vikundi vingine mnawateka. Sawa. Tangu siku hiyo watu wakazidi kuogopa Uislamu. Ukiona mtu anaogopa Uislamu ni wakadhafa fi qulubihim ru'ba, wewe mwenyewe unajitia woga, lakini asiokuwa Muislamu anakuogopa. Ila ukiwa sio Muislamu kweli, lakini kwa Muislamu kweli kweli unaogopa. Haina maana ufanye matata, utukane watu, uwe watu, ama ule Uislamu wako tu mzuri, unaswali, unafunga, unatoa sadaka, uzini, ulewi, sijui mnaelewa. Hamna kuwatisha watu na takbira wala nini. Wewe una act Uislamu wako unavyotaka, uko juu ya nini? Ya haki, huli riba, uchezi kamari, sawa. Basi hali hiyo ni ngome kwako. Ukitokea mtu wala usemi uwatishi, ni kule kuswali kwako swala tano, kufunga kwako, kama mtu akutoa zaka unatoa zaka, kama mtu akutoa sadaka unatoa sadaka, huongopi, wewe ni mkweli, hunywi pombe, huvuti bangi, yani maasi unaacha, unafanya mambo mema, ni ngome kubwa. Wakadhafa fi qulubihim ru'b. Ukitokea watu wanakuhofu, sio wanakuogopa, hawakuchezei. Ndio yale niliyosema juzi, hata kibaka akikuona anakusaidia. Jini, sio watu wanaogopa majini. Jini unamtuma njoo kanunue majani ya chai haraka, nataka majani ya chai bwana jini, anakwenda. Sio wachawi wale, ni watu waliokuwa hivi wakaweza kuwatumia mpaka majini, wakawalimia mashamba, wakawajengea majumba. Naona kitu cha ajabu. Nenda kakae katika mstari sawa sawa uone. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla wala wa abshiru bil jannati allati kuntum. Nenda mbele. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wale waliokuwa waumini wa kisawasawa, thumma istaqamu, kisha wakawa sawasawa kwa kusema rabbuna Allah, watu hawa tatanazzalu alaihimul malaika, wanawateremkia malaika, alla takhafu, msiogope huko mwendako, wala tahzanu, wala msihuzunike yaliyowapita huko nyuma, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na pateni habari nzuri ya kuingia peponi ambayo mmeahidiwa. Kisha nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni wasaidizi wenu duniani na akhera. Msaidizi anakuwa nani? Malaika. Sasa hivi mlivyo, mtu mwenye kusaidiwa na malaika anakuwa hivyo. Mtu mwenye kusaidiwa na malaika unamuona tu huyu ana msaada wa malaika. Ile wa anzala junudan lam tarawha, akawaletea maaskari ambao mjawaona wale, kwa sababu walisema rabbuna Allah thumma istaqamu. Mnanielewa? Wa aurathakum ardhahum, ndio? Na Mungu akawarithisheni ardhi yao mkaichukua nyinyi, wa diyarahum, na miji na majumba yao, wa amwalahum, na mali zao, wa ardhan lam tatauha, na ardhi nyingine ambayo kwamba hamkuwahi kuikanyaga, ndio ile ardhi ya Banu Quraiza, ardhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vita hii aliwaambia, yani imekwisha hii vita, siku ya pili au ya tatu Jibril akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ushamaliza sasa, Banu Quraiza nenda ukafagie fagie.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, lan yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Ilikuwa hapa nishamaliza kule, sasa nishaambiwa tunaenda kufanya kazi nyingine Banu Quraidha. Asiswali yoyote mtu hapa alasiri ila akaswali Banu Quraidha, na hiyo ilikuwa wakati wa dhuhuri, na kutoka pale Madina mjini mpaka sehemu ya Banu Quraidha, historia inasema ilikuwa ni amiali, ilikuwa mbali kidogo. Wakaanza wakatii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa anatoka kwenye vita, wakaondoka. Alasiri ikawakuta njiani, wengine wakaamua kuswali njiani. Vipi mnaswali njiani? Mtume kasema tusiswali alasiri ila Banu Quraidha. Akasema Mtume alitaka kutuharakisha maana yake, lakini alikuwa anajua kwa umbali wa Madina na Banu Quraidha alasiri itatukuta njiani, kwa hiyo lazima tuswali hapa isije ikatupita. Wengine wakasema hapana, maadamu Mtume kasema vile, alikusudia hasa kwa hakika tukaswali alasiri wapi? Banu Quraidha, tutaenda kuswali kule. Yakatoka makundi mangapi? Kundi moja limeswali njiani alasiri, kundi lingine wakaenda mpaka kule na mambo yakawa mazuri, wakapigana wakashinda, lakini ikawa wameficha siri yao. Na Mtume alikuja kule sallallahu alaihi wasallam, alikuja wakamwambia, e bwana, ulituambia la yusalliyanna ahaduna al-asra illa fi Bani Quraidha, sisi alasiri tukuta njiani, yule na yule na yule na yule na yule na mimi tuliswali njiani kwa sababu tulikuelewa wewe ulitaka tufanye haraka, lakini huyu na huyu na wale kule wakaswali kule. Hebu tuhukumie hapa hapa, manake kama tuliokosea tuanze kutubia. Mtume akasema wote mmepatia. Mswalie Mtume Muhammad, wote wote mmepatia. Huyo nani anasema hii? Khilafu sio khilafu, imetokea wakati gani? Kwa maneno ya nani inatokea? Inawezekana neno hilo hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukaelewa vile, mimi nikaelewa vile. Hakuna hapa kunihukumia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifanye wewe unajua zaidi kuliko mimi. Nikifika hapo wanasema hivyo sana. Upo uwezekano wa kila mmoja kufahamu yake. Aliwahi kutokea mtu mmoja, sasa inabidi tuache hadithi, tuache sira, turudi katika Qur'ani peke yake tu, tutumie mambo yatakuwa mazuri. Mmoja akamuuliza, ala mafuhumi man, Qur'ani kwa mafuhumu ya nani? Sababu kila mmoja anaifahamu kivyake. Akakaa kimya. Msihangaike, msipate tabu ndugu zangu, dini hii ni pana na haijaanza kwetu, imeanza mbali, na tangu huko mwanzo masaili ya kutofautiana yalikuwepo, na kwa sababu ni binadamu. Umeona wale watu masahaba wale, kila mmoja kafahamu yake, huyu kafahamu hivi, kafahamu hivi. Juhudi ikapita na Mwenyezi Mungu na Mtume akatamkishwa na Allah, nyote mmepatia. Wale walioswali njiani mmepatia, na nyewe mlioswali kule mme. Wale wengine wameswali wakati ushatoka hivyo magharibi kabisa, wamefika kule usiku ndio wakaswali alasiri. Hawa hapa wameswali ndani ya wakati, lakini wamemkhalifu nani? Mko sawa sawa au na saa peke yake? Mnakuwa msimamo wako ndio huo tu, msimamo wako sawa, lakini na mwenye msimamo mwingine mridhie. Mbona mtingishi vichwa? Maana unafika pahala, jamani, mashehe mnatutatiza. Hao walianza kutatizwa na Mtume Muhammad. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Hapa mtatizaji nani? Sheikh Mawinda, umeelewa eh? Kwa hiyo kanzu yako ukiikata umeelewa, nikiiachia kama mimi nimeelewa. Allahu akbar. Umeelewa tu? Ukiiachia kanzu yako kama mimi nimeelewa, na ukiikata huko juu umefanya twende, mmoja kanzu beach koma, mwingine solo. Tunakwenda kwa Mtume sasa. Hadithi hiyo hiyo, kugombana hakuna. Huyu mbona kakata? Mwambie Mtume huyo. Huyu mbona buruza? Mtume huyo. Lakini tukikutana msikitini, Allahu funga hapa, umemuelewa Mtume, mimi haya. Mwingine tena kwa pozi zake kaachia kabisa hivi. Sikuna watu wana pozi, Sijamuona wakufunga kichwani tu, lakini akielewa hadithi na afunge. Na huko tunapokwenda atatokea mtu anaswali hivi, msigombana naye mwenyewe kafanyaje? Sisi tunataka umoja katika ile dini yetu, lakini kuswali hivi twende. Na hizi teknolojia zinazokuja sasa hivi, juzi nimemwona mtu mmoja akiweka mswala, ule mswala una swala zake ziko mle, anajichagulia adhuhuri pale kwenye swala na kliki ta adhuhuri imekuja, basi ndio anaswali hivi. Mtu mmoja kaniuliza, bwana vipi? Kama kaelewa, ana hadithi yake mwenyewe. Lakini Muislamu, tuendeni. Masala ya vikundi vikundi yanaturudisha nyuma sisi. Watoto wetu wana elimu chache, wagonjwa wetu wanakufa kabla ya tiba, uchumi wetu mbaya kwa sababu ya kukaa tunavutana vutana kuswali hivi swali hivi swali swali. Mmenielewa vizuri? Lakini wote tuseme la ilaha illa Allah, tusigombane. Una hoja yako, haya ni maneno yangu, na sasa hivi nasema hivyo kama shehe wa mkoa. Sipendi kuona hapa mjini watu wanagombana gombana, tunarudi nyuma. Tuna msikiti huu, msikiti mkubwa huu, wewe unafikiri vichwa hivi namna vilivyo? Na kibaya zaidi sasa, ukichukua na huo uvivu wa kusoma tuliokuwa nao, ndio kabisa uvivu. Watu wote hatutaki kusoma, tunangojea kusikiliza. Ndio mtu mmoja juzi nimemwona askofu mmoja anasema, bwana, inasemekana maaskofu nyie mnazungumza na Mungu. Akaambia tunazungumza na Mungu kupitia kwenye Biblia. Unafikiri unazungumza naye hivi hivi, wewe muuza chips, muuza mkaa. Nilipenda ananja yule. Sasa na watu mashehe wanazungumza na Mwenyezi Mungu na mtume kupitia kwenye maandiko. Asijitokee mtu hapa ndo anaongea na Mungu sana, hayupo huyo. Mmenielewa mashehe? Hadithi iliyoelewa tupe, twende nayo. Tukikubaliana na wewe tutakubaliana, hatuwezi tutamsikiliza mwingine tunakubaliana naye mafuhumu. Na wote tunakwenda wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Jana nimesema bahati mbaya tunabishana wenyewe kwa, tunatakiwa tubishane na maadui. Sisi tubishane na, imeondoka ile kubishana na maadui, tumebaki tunabishana wenyewe kwa wenyewe. Leo hii hakuna mtu kabisa anayezungumza habari za Palestina, wenzetu wale. Amuoni hilo jambo eh? Pale ilipokuwa Saudia na Palestina, ilipokuwa Masri na Palestina, eh? Lakini asubutu na usijitokeze kusema mambo hayo, lakini wenyewe kwa wenyewe tunapopoana vizuri sana. Hivi maneno kama haya ningesema hapa, kuna mtu anasema nitamjibu pale pale. Wewe nijibu, ndo mafumu yako hayo, si unanijibu kwa mafumu yako. Wakafallahu wa kana Allahu ala kulli shay'in, na awe Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi. Aya ya mwisho hiyo eh,
Ya ayuha nabiyu qul li azwajika.
ndio ya mwisho. Basi leo tunaishi hapo inshallah. Kesho tutaanza ya ayuha nabiyyu qul li azwaji, mambo ya vita tunaacha tena, sawa?
Swali
Ehe,
Bwana anasema asalamu alaikum. Shehe, mimi ni mhudhuriaji wa darsa la Sheikh Walidi, ila naomba leo baada ya darsa nisaidie. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, wala msiwadhanie waliouawa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu maiti, bali wa hai mbele ya Mungu wao na anawaruzuku.
walakin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Swali lake linakuja, naomba kujua, je, wanapata vipi kuruzukiwa? Wanakula au ni riziki ya aina gani?
Inawezekana sijui ni gani. Bwana huyu anauliza, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, msiwadhanie wale waliopoteza maisha yao katika dini ya Allah kwamba wamekufa, bali wako hai Wako mbele ya Mola wao wanapewa riziki. Je, wanarizikiwa vipi? Mungu mwenyewe ndo anajua anawapaje riziki. Sisi tunachotakiwa tujue tu huko walipo wanapata riziki. Umeelewa Sheikh Salim? Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wapo kwa Mola wao wanapewa riziki. Chetu sisi tujue wanapewa, je, wanakula matunda, wanakula nini? Mungu anayewapa riziki anajua, na wao wanaopewa riziki.
Haya, kuna mwingine hapa anatoka kutoka Marekani. Alhamdulillah, leo niulizie swali, mwanamke kusali hivi inatokea hapa Dar es Salaam.
Hii swali la mwanzo linatokea hapa kwa Dar es Salaam, ila sasa ndo la Marekani.
Mwanamke kusali tarawehe lazima aende kusali msikitini au unaweza sali nyumbani na mafanikio yake ukisali msikitini nyumbani?
Je, mwanamke kuswali tarawehe lazima aende msikitini au aswali nyumbani? Swala ya mwanamke nzuri yoyote, tarawehe na isiyokuwa tarawehe, akiswali mwanamke nyumbani hupata thawabu zaidi kuliko akienda msikitini. Hiyo ndio kwa Marekani eh? Swala ya mwanamke nyumbani anapata zaidi kuliko msikitini. Mwanamume msikitini anapata zaidi kuliko nyumbani. Lakini sasa hivi tumekwenda vice versa, wanawake wanapenda kuja msikitini, wanaume wanapenda kuswali majumbani na madukani, wana visala vyao. Sawa. Swali lingine la mwisho, Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli qutri wa rabbi wafiqna wa wafikum bima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla asfiya ulama nahza bil khayri wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa ajirna min minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla dhunub qabla an ta'tiyana rusuluna waghfir sur anta akram man satar wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal-wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa ala al-ali al-kiram shurafa ala sahbi al-masahih علينا ربي فارقنا برسول الله وعلى Assalamu alaikum. Leo nataka nitoke mbio kweli hapa, kuna sehemu nakwenda mbali, kwa hiyo niwaombe wale wote wenye haja na mimi waniridhie nionane nao kesho inshallah. Sawa.